Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out. They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Kwanza unasikiza Mambo Mseto na unajua leo tuko live pamoja na magwiji wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye hii fani. Huyo msanii ambaye umetoka kumsikiliza hapa sasa hivi anajulikana kama KRG na ndio niko naye hapa. Karibu kwenye show mtu wangu KRG.
Yeah, mzazi niko kwa nyumba kabisa nimeshatulia.
Watu wamekuwa wakisikia KRG.
Yeah.
Hebu kwanza niambie KRG nani kwa ambaye anakusikia leo labda kwa mara ya kwanza?
KRG ni jamaa fulani tu hapo dogo tu anajituma sana unajua.
Aha.
Yeah.
Unajituma kwenye nini?
Kimziki, kila kitu yani nafanya yani na roho yote yani ile niko nao.
Aha. Okay. So jina halisi unaitwa nani?
Karuga Kimani, that's my name.
Karuga Kimani.
Yeah.
Alright. Mimi nafahamu kwamba kwenye fani umeingia kwenye fani lakini pia uko na so much yani. Wewe ni uko na story ya kuinspire, uko na mengi sana.
Yeah. Kabisa.
Ulitokea wapi, umepitia yapi mpaka kufikia hapo ulipofika?
Yani safari imekuwa ndefu lakini si ndefu sana kwa sababu ni ile tu hustle tumepiga sana, alafu pia tunajituma na yani tunang'ang'ania kila kitu ikuwe vile yani God anatuonyesha yani vision ile God anatuwekea kwa kichwa, ndo tunaweka hiyo vision sasa in reality sasa.
Aha. You live a flashy life yani. Sisemi kwamba unaishi kama Flash, lakini unaishi a flashy life yani.
Yeah.
Unapeleka magari ya kifahari, unaishi maisha ya kifahari, unafanya mambo mengi ya kifahari na maisha yako yani imekuwa unaonekana ni mtu ambaye ni mtanashati sana.
Yeah. Yeah.
Watu wanajiuliza maswali.
Maswali gani?
Yani kitu gani ambacho kinakufanya uishi mjini vizuri hivyo? Ni mziki peke yake ama business gani ambayo Aha.
Najua business zipo nyingi, tunafanya sana business, lakini ile kitu inafanya mimi niishi flashy life ni kwa sababu I don't value money sana kama vile unajua mimi naona sana kupenda watu. Unajua kitu ile nafanya mimi sibani. Unajua kuna watu wengi wako na pesa lakini hawataki kuspend pesa zao kwa sababu wana value pesa sana, yani wanapenda pesa kuliko maisha. Lakini mimi napenda maisha kuliko pesa, ndio kwa maana nisioni kama pesa ni kitu.
Za kwako zatoka wapi? Pesa sio kitu ndio, lakini za kwako zatoka wapi? Biashara gani ambayo unafanya?
Nafanya kazi nyingi, yeah, na pia Mungu anasaidia. Yes, na family pia inashikilia unajua.
Wewe ni mfanya biashara mmoja successful sana inaonekana. And I know you have a success stories ambayo inaweza kuinspire vijana wengi especially katika business. Lakini kwenye muziki umeingia na umeingia vizuri sana.
Yes. Yes.
Ukaamua kufanya dancehall. So leo katika Mambo Mseto unafaa kuambia watu gani kitu gani ambacho mafans wanafaa kutarajia kutoka kwako?
Yeah, mafans wanafaa kutarajia ni kazi safi kwa sababu mimi ni saizi nimeingia mziki, ile mziki kazi sasa. Yaani nataka kufanya kila kitu naweza nikafanya na uwezo wangu kupatia fans wa dancehall music na mziki wote, yani jumla local music, na tunataka kuchukua hii mziki yetu tuipeleke next level unajua.
Aha. Next level.
Yani everything that I'm doing right now, I'm doing it for the love of music.
Okay. Okay.
Yeah.
Nipo na The Don KRG live kwenye show. Msanii ambaye anafanya dancehall. Dancehall mazee imekuwepo na wasanii wengi hapa nchini Kenya. Kuna wasanii wengi ambao wamekuwa wakifanya dancehall.
Yeah.
Wewe umeleta nini tofauti ambayo ilikuwa haipo?
Mi najaribu kuleta ile originality yangu. Unajua mi sijaribu kukopi mtu yote kwa dancehall, alafu ni ile mziki na feel mimi naifanya vizuri zaidi kuliko mziki yeyote ile naweza nikajaribu kufanya. So mi nataka kuleta ile originality, alafu pia mamelody safi na message pia safi. Unajua dancehall watu wengi wakisikia mziki ya dancehall wanaona tu yani ni mtu rough rough, unajua, alafu wanaangalia ile bad image, but mi nataka kupass message safi kwa mtindo wa dancehall yani.
Okay.
Yeah.
Najua kwamba katika kila kitu ambacho mtu anafanya lazima kuna vitu ambavyo vinakuinspire ili uweze kufanya mziki.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho wewe kimekuinspire? I can say that kwa watu wengine wanaweza sema I'm comfortable, labda nafanya biashara naishi vizuri, lakini ukaamua kwamba I'm doing business but now let me focus on music.
Yeah. Music unajua ni passion, alafu unajua mziki ni kitu yenye hauwezi ukataka, yani inasumbua, yani ni talent ambayo inasumbua sana. Yani kama una talent ya mziki na unafanya vitu zingine lazima yani utapursue yani, kwa sababu ni kitu yenye ni kama calling hivi fulani, lazima unataka watu wa feel mziki, wa feel vizuri wakiwa mahali wanakaa. So hiyo ndio inani inspire mob yani, kwa sababu pia nataka watu wa feel mzuri wakinisikiza mimi, yeah, napata pia kupass message kwa watu wengi zaidi, yani vile itafika watu wengi wasikie kazi safi kutoka Kenya pia.
Okay. Aha. Investment yako katika muziki ni gani?
Nimefanya saizi nimesha okay, investment as a whole nimeshafungua studio yangu inaitwa Fast Cash Music Group. Tunafanya video na audio.
Kando na hapo pia tuna wasanii ambao wako in-house tumewasign na tunafanya kazi nao. So far so good yani.
Okay.
Yeah.
Apart from yourself, nani mwingine ambaye yuko chini ya record label?
First Cash, kuna Prof, kuna Bandana, kuna Arrowboy, kuna Luta, yeah, na kuna mimi pia niko under hapo First Cash Music, na tuna producer wawili, yani mmoja ni Mike Black na mwingine ni Kliga.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo First Cash tuseme sasa hivi ndio the newest record label hapa nchini Kenya.
Yes. Yes.
Okay. Umefanya mziki na kuna ngoma yako ambayo ulifanya kitambo na Jigi tumeicheza, na sasa hivi una kazi yako mpya.
Yes. Yani nilifanya ile collab ya kwanza nilifanya na Jigi, ndio iliniintroduce kwa mziki, and then after hapo nimefanya fanya kazi nika release Above Them ambaye nadhani Flash anataka kucheza saizi, and then sasa kuna hii mpya nimeiachia sahii inaitwa Step, ndio nimefanya.
Okay.
And then sasa kutoka hapo nimefanya zile nataka kupanga ku release, nimefanya collab zingine international, ndio naanza ku release sasa in the middle of the year.
Okay. Alright. So tuanze na Above Them, labda uwagusie kidogo alafu turudi tuweze kuitambulisha kazi mpya kabisa.
Yeah, man.
KRG live kwenye Mambo Mseto, mtu wangu, hotter than them, above them. Yani ni mziki mmoja ambao kidogo umechangamka sana kama unavyosikia, yani anafanya dancehall kiukweli hapa na ana kazi yake mpya ambayo leo amekuja kuitambulisha. Alright, kabla hujaitambulisha kazi yako nilikuwa nacheki hapa Twitch, mafans wanakubali sana. Kuna mwingine alikuwa amecomment hapa anasema, "Ah, kumbe ni Mkenya. Mimi nilifikiri ni msanii." Anaitwa Alex Mwembo anasema Mambo Mseto, kumbe KRG ni Mkenya. I thought ni msee wa majuu. Nimependa sana huo mziki wake.
Yeah man, big up on yourself, kwa sababu yani hii kazi yote nafanya si kwa sababu yangu, nafanya kwa sababu yenu mafans wa enjoy hiyo mziki na feel hiyo moment ya mziki. Unajua mziki si kitu unaweza guza ama ubebe, ni kitu ya kufeel tu yani.
Okay. Alright, kuna kijana pia alikuwa anataka kujua hapa labda kitu ambacho ushaifanya odd kabisa kabla hujakuwa star, kabla hujakuwa msanii, kabla kufanikiwa, kitu ambacho kijana mwingine akisikiza anaweza kuwa inspired na amini ya kwamba ndoto hutimia.
Yeah. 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 Uh-huh. Yes,
Before you became the KRG ama KRG the Don.
ni kubelieve in yourself kwanza, unajua, alafu ndo nimefanya kazi nyingi yani.
Ulikuwa unafanya nini kitambo? Kama?
Tumefanya kazi nyingi. Vile nilimaliza shule, nilikuwa nasaidia, tulikuwa na family business. Mi ndo nilikuwa na run hiyo family business, lakini mi nikaichukulia ni kama biashara yangu. So mi nikai move from mahali tulikuwa Kisii.
Wapi? Aha.
Vile nilitoka shule tu hivi, vile nilimaliza tu shule hivi, baba akaniambia sasa wewe na ndugu zako shikaneni hii biashara mjilee nayo, unajua.
Eh. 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 Eh.
So vile mimi nilitoka high school, my first work ilikuwa nilikuwa kama waiter, nilikuwa nauza kwa bar ya keg, unajua keg ile Senator keg, nilikuwa mimi nauza hiyo Senator keg.
Eh. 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 Yeah. Ile ya kupima. I say.
Nikatoka hapo nilikuwa napenda ma mix.
Aha.
DJ Flash anaweza kwambia nilikuwa nikitoka hapo job naenda kumtafuta yeye mahali alikuwa anafanya kazi, ilikuwa club Bucket back in them days.
Those days DJ Flash hata hajakuja Mambo Mseto.
Bado hata wewe ulikuwa unakuja huko unasema sijui G3 mashow. Unakumbuka hizo enzi?
Show yangu ya kwanza ndio.
Yeah.
Those days sasa.
Those days sasa ndio nilikuwa na yeah.
Ulikuwa kama waiter.
So mimi ile nilikuwa silipi mshahara kwa sababu ni family business. Unajua family business unalala home, unakula home. Sasa unataka pesa upeleke wapi?
Eh. Eh.
So ilikuwa atulipwi. Sasa ile marupurupu ile nilikuwa nikipata ile target nimewekewa, nikichanga kidogo ndo nilikuwa nikibania ndo naenda kulipa pale mahali Flash alikuwa.
Eh. Eh.
Alafu unajua pia huwezi kaka kwa club bila kukunywa kitu, so ndo tulikuwa nalipa hapo nini nini.
Yeah. Yeah.
Alafu saa zingine tunamuomba ride, saa zile before inge jam session tunamuomba ride kidogo, anatupatia madex kidogo, tuna scratch up.
Eh. DJ Flash. Kwa hivyo DJ Flash amekulea kama DJ.
Amenilea. Yes.
Ushapitia kazi ya DJ pia?
Nisha mpaka saizi mimi ni DJ, lakini ni ile sasa siwezi fanya kila kazi.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi wewe ni msanii ambaye una kazi yako mpya inaitwa Step.
Yeah.
Itambulishe kabla hujawaambia mafans neno lako la mwisho.
Yeah, Step ni mziki nimeifanya, ni feel good music plus pia na message, yani mahali tumetoka mpaka mahali tumefika ni hard work na kubelieve in ourselves, unajua, plus Mungu anasaidia sana sana sana, unajua. Yeah man. So what we tell them, say this is Lobos KRG the baddest Lobos.
Leo ni noma sana. Lakini Step ndo kazi ambayo imetambulika, yani hottest tune yani kutoka kwa mzee mzima wanamuita KRG mazee. So tukimalizia malizia unawaambiaje mafans?
Nawaambia ni wa expect more from hii First Cash Company. Unajua hiyo ni timu kubwa sana yani, na wasanii wake walali. Tunafanya kazi usiku na mchana kwa sababu yao. So wa expect vitu mzito mzito yani. Mavideo pia tunapiga za hatari, wasitishike, wasiogope wa Nigeria, sisi ni wabaya zaidi, unajua.
Zaidi ya Nigeria.
Yeah man.
Alright, mtu wangu, thank you so much. Nimeshukuru kwamba umeweza kuja katika Mambo Mseto na bila shaka umeweza kufanya show ikafanikiwa sana. So shukrani kwa kuja.
Yes.
Wanaweza kucheki kwenye Twitter, Instagram, wanakupataje?
Yeah, KRG the Don ndio handle kila mahali, yani Snapchat, Facebook, Instagram, kila mahali, yani Twitter pia, unajua. Yeah, la pia wanaweza check First Cash Group kila mahali pia, unajua. God bless everybody.
That's what's up.
We love you so much. That's why we can't tire. You see that?
Right.
Badness.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.